Kuhusu toba. Moja ya kitu ambacho kinasababisha Mungu akae kwenye maisha yetu ni moyo uliotubu na kupondeka. Moyo uliotubu. Kama sijakosea ni kitabu cha Isaya 57 mstari wa 14 na 15. Anazungumza kwamba anakaa mahali patakatifu palipoinuka pamoja na watu walio na moyo wa kutubu na uliopondeka. Kwa hiyo maisha ya toba ndio kibebeo cha nguvu za Mungu kwenye maisha yetu sisi wanadamu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuziona nguvu za Mungu, nyakati za kutembea kwenye uwepo wa Mungu. Kila tunalolifanya tunalifanya kwa nguvu za Mungu. Kila tunalolitenda tunalitenda kwa nguvu za Mungu. Kila tunalolisukuma kwenye kinywa chetu na kumwambia mtu linatoka na nguvu za Mungu. Kila tunachogusa kufanya kinatoka na nguvu za Mungu. Kuomba kwetu kunakuwa na nguvu, kusoma kwetu neno kunakuwa na nguvu, kutembea kwetu kwenye wokovu kunakuwa na nguvu, lakini ni matokeo ya kutubu. Bwana tusaidie sana. Na Biblia inasema zipate kuja nyakati za kuburudishwa, alafu anamalizia kwa kuwako kwake Bwana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kumbe Mungu anapokuwa kwenye maisha ya mtu, kawaida nguvu za Mungu zinakuwa kwa huyu mtu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. So tunasema mwaka 2025 kuna mambo hatutaki kuyaona kwa sababu mioyo yetu tunaitengenezea tabia ya kutubu kila leo. Kwa hiyo kuna mambo hatutayaona. Moja, kitu ambacho sitaki kukiona kwenye maisha yangu, sitaki kukiona ni uvivu wa mambo ya kiroho. Bwana tusaidie sana. Nakemea 2025 hali ya uvivu wa maisha ya kiroho iondoke kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Kama ni wakati napaswa kuomba, niombe kwa kumaanisha. Kama ni wakati wa kusoma neno, nisome kwa kumaanisha. Kama ni wakati wa ibada, niingie ibadani, moyo wangu maanishe ya kwamba nimekuja ibadani. Hali ya uvivu itoke ndani yangu. Nikiingia kuomba ninasukuma hata masaa 7, kwani sinawezekana. Hali ya uchovu wa kiroho iondoke ndani yetu. Tutamwona Mungu kwa matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Tunaua hali za uvivu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatutaki uvivu wa kiroho. Kwa sababu Biblia inasema kwa uvivu paa linanepa, paa la nyumba linanepa. Unaweza kuona nyumba inanepa namna hii, lakini ni matokeo ya uvivu. Sema nimekataa uvivu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hali ya kwanza ya kushughulikia kwenye maisha ya kiroho ni uvivu wa kiroho. Uvivu wa mambo ya kiroho. Haleluya. Ukiingia kanisani ni muda wa kuomba. Pray, omba, omba, omba kabisa. Yaani omba kabisa, omba. Bwana tusaidie sana. Na mwili hautaki, lakini mwaka 2025 mwili ni sharti uisikilize roho inachotaka. Roho inachotaka, roho inachotaka. Roho ikitaka kuomba naomba. Roho ikitaka neno nasoma neno. Roho ikitaka ibada nafanya ibada. Iwe mwili umechoka, una usingizi, umezidiwa, nitasukuma kilichopo ndani yangu mpaka kitoke. Katabalaka bakata. Ni mwaka wa ajabu sana. Mwaka wa ajabu sana. Mwaka wa ajabu sana. Tunakataa uvivu wa kiroho. Tunakataa uvivu wa kiroho. My goodness. Tunakataa uvivu wa kiroho. Kwa sababu siri moja ya mabadiliko ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Siri moja ya mabadiliko ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni uwepo wa Mungu. Hujakutana na Mungu, hauna mabadiliko yoyote. Hakuna uwepo wa Mungu, hakuna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo shughuli yoyote ya kiroho ambayo iko mbele yetu tutaichukulia kama mlango wa kukutana na Mungu. Shughuli yoyote ile. Unanielewa? Nikikaa kusoma neno, ninajiambia nafsi yangu, nimekaa kwenye mlango wa kukutana na Mungu. Nikikaa kuomba, naiambia nafsi yangu, nimekaa kwenye mlango wa kukutana na Mungu. Nikiingia ibadani, ninaisulubisha nafsi yangu na kuiambia nimekaa kwenye mlango wa kukutana na uwepo wa Mungu. Maana hakuna aliyekutana na Mungu akabaki kama alivyo. Namba 1, Isaya sura ya 6 anasema nilipokutana na Mungu nikajiona ni mtu mwenye midomo michafu. Wakati unakutana na Mungu, madhaifu yako yanawekwa wazi, unajiona ni mtu mbaya, na unapojiona mtu mbaya, nini kinafuata?
Karabati. Ndio kusudi la Mungu la kukutana na mtu, anakuonyesha udhaifu. Hakuna aliyekutana na Mungu akajiona amekamilika. Find in the Bible, tafuta kwenye Biblia, hakuna aliyekutana na Mungu. Ndio maana mara nyingi once tunapokutana na Mungu tunasikia kulia. Unafikiri ni kilio cha furaha? Mungu anakuletea mambo maovu ulivyomkosea ili utengeneze naye. Anataka uanze upya naye. Unapotoka kwenye hiyo toba, unatembea kwa nguvu ya ajabu ambayo hujatembea nayo mwaka 2024. Mwaka 2024 tunaisaminisha toba, tunaisaminisha toba, tunaisaminisha toba, tunaisaminisha toba. Katea baraka pata taya.
Mina.
Gideon alipokutana na Mungu, udhaifu unamjia. Papa anaona ni maskini, anajiona ametokea kwenye ukoo mdogo kwa sababu tu amekutana na Mungu aliye hai. Sijui unaelewa?
Amen.
Kwa sababu vile Mungu alivyokuwa mtakatifu, kwa hiyo anapokutana na mwanadamu yeyote wa aina yangu, kwa vile alivyokuwa mtakatifu, lazima udhaifu wangu uonekane.
Mina.
Kwa vile alivyokuwa mzuri. Unaelewa? Unajua unaweza ukawa una simu nzuri, unanielewa? Lakini ukipanga mezani na simu za wenzako, unaona Tena unatuma mtoto, hebu nitolee ile simu yangu pale. Kwa sababu umekutana na kizuri chenye uzuri wa hali ya juu.
Mina.
Unaona? Kwa hiyo kile cha kwako kinakuwa hakina thamani. So mwanadamu anapokutana na Mungu, naelewa, anakosa uthamani. Utamwona analia tu, analia tu. Mtu mzima machozi yanamtoka. Kwa nini? Kajipima yeye, akampima na Mungu aliyekutana naye, akaona hatuko sawa. Akaona huyu Mungu anahitaji usafi, anahitaji utakatifu. Kadesh, anahitaji utakatifu. Yehova Mkadesh, Mungu mtakatifu, anahitaji utakatifu ili atembee na mimi. Anahitaji utakatifu ili atembee na mimi. Bwana tusaidie sana. My goodness, hakuna aliyekutana na Mungu akabaki kama alivyo. Nasema hivi usiku wa leo hakuna anayeondoka hapa kama alivyoingia. Hakuna anayeondoka hapa kama alivyoingia. Kuna watu ni majibu ya maswali kwenye familia zao hapa. Kuna watu ni majibu ya maswali kwenye ukoo wao. Kuna watu ni majibu ya maswali kwenye familia zao. Kuna mahali ndugu zako hawajafika, wewe utafika kwa jina la Yesu. Wewe utafika kwa jina la Yesu. Maana amekutana na Mungu aliye hai. Hakuna aliyetembea na Mungu akabaki kama alivyo. Ni nani huyo? Gideoni anasema mimi ni mdogo. Mungu anamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Yapapakapakaya. Pokea uwezo wa kutembea na Mungu aliye hai. Hicho ndicho tunachotaka. Unapotembea na Mungu, baraka ni mbadala. Yaani baraka ni jambo la pili. Baraka ni jambo la pili. Mwambie jirani yako, baraka ni jambo la pili. Jambo la kwanza ni furaha, furaha. Jambo la kwanza ni furaha, furaha. Ndio pale mtu anapita kwenye moto lakini ana furaha, ana furaha kwa sababu anatembea na Mungu aliye hai. Mtu anapita kwenye maji mengi ana furaha, furaha kwa sababu amekutana na Mungu aliye hai. Anapita kwenye tabu ana furaha, furaha kwa sababu anajua katabakatala sababakaya. Hivi unaonaje umekutana na shida, alafu ukiangalia ile shida, alafu ukipima na raha unayoipata kwenye maombi, unaona havifanani. Unaelewa? Yaani unaangalia shida alafu unafikiria dakika 15 za kunena kwa lugha. Unaona mbona kama shida haifanani? Hapa anapita. Yaani unajiambia kabisa hapa anapita, hapa hapa. Hapa anapita hapa. Hapa anapita hapa. Hapa anapita hapa. Hapa anapita hapa. Pokea nguvu ya kunena. Pokea nguvu ya kunena. Pokea nguvu ya kunena. Pokea nguvu ya kunena. Pokea. Kwa sababu kuna vitu hatuvipimi na nguvu zetu. Tunapima na ile raha tunayoipata wakati tupo kwenye uwepo wa Mungu. Kuna mambo tukiyapima na nguvu zetu tunaona hatuwezi wala hatutoshi. Hatuwezi wala hatutoshi. Yamekuwa ni mazito, mazito sana. Lakini tukiyapima na uwepo wa Mungu, wala come on glory, tunaona mbona ni ya kawaida. Yapakata setele bakata. Tunaona mbona ni ya kawaida. Oh my God, oh my God. Wako wapi?
Hey.
I love you Jesus.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ndio maana tunapambana. Tunasema mwaka huu uchovu wa kiroho ondoka. Kwa sababu kuna mambo.
Tumetokea mara chache mbele za uso wa Mungu. Unaelewa? Tumetokea mara chache kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu mara chache. Kwa hiyo chochote kinachokuja kinakuja na uzito, kinakuwa kigumu kwa sababu tumetokea mara chache. Si unanielewa? Mwaka huu tutatokea kwenye kila shughuli ya kiroho, tunatokea kwenye uwepo wa Mungu. Mpaka Mungu aseme unafanyaje hapa kila saa uko hapa? Unanielewa? Mpaka Mungu aseme kila saa uko hapa unafanyaje? Kama shetani anajihudhurisha mbele za Mungu, my godness. Eti shetani na yeye anajionyesha mbele za uso wa Mungu. Sembuse mimi niliyemwamini alafu nikaitwa mtoto wake. My God. My God. Basi kule ni kwa baba, kwa baba, kwa baba. Yaani unajua maana ya kwa baba? Unaingia bila hodi kila saa. Mpaka Mungu akiangalia asema huyu mtoto ana shida gani? Maana akigeuka geuka hivi akiendaenda Marekani, akiangalia angalia Urusi huko, akirudi Tanzania anakakuta tu katoto kake parus katapakatai. Tulia kapapakataka papa. Tulia papakata. Mungu anasema isee. Anamwambia Gabriel, toa hii, toa. Huyu anadeka. Mwambie jirani yako mwaka huu tunatokea kwenye uwepo wa Mungu.